Leo nina furaha kubwa kwa kuwa tumetimiza azma yetu ya muda mrefu ya kukutana na mabalozi wetu wa kanda ya Asia na Australasia kuweka mikakati kutangaza utalii. Kwanza kabisa nianze na kuwapongeza wote kwa kazi kubwa mnayoifanya ya kuvutia watalii na kushirikiana na TTB kwenye kukuza, kuendeleza na kutangaza utalii wa Tanzania. Aidha, ninatambua mipango ya kuleta makundi makubwa ya watalii kutoka kwenye masoko yenu ambayo tayari ilikuwa kwenye hatua mbalimbali za utekelezaji kabla ya safari za utalii kusitishwa kwa sababu ya janga la corona. Lengo la mkutano wa leo ni kuimarisha, kuiamsha hiyo mipango na kuweka mikakati thabiti ya utekelezaji kipindi hiki ambapo dunia nzima imebadilika. Tunatambua kwamba dunia nzima ilikumbwa na taharuki na safari za ndege kusitishwa baada ya ugonjwa wa homa ya mapafu unaosababishwa na virusi vya corona au COVID-19 kuingia duniani. Lakini sisi tunaamini baada ya taharuki hii kuisha, lazima biashara ya utalii itaendelea, na jukumu letu la msingi ni kuhakikisha Tanzania inaendelea kusikika duniani ili dunia ikifunguka sisi tuwe wa kwanza kupokea makundi makubwa ya watalii. Akiwasilisha hotuba ya bajeti mwezi Mei mwaka huu, Waziri wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Dr. Hamisi Kigwangalla alitoa takwimu zinazoashiria kushuka kwa mapato ya utalii nchini kama ifuatavyo, naomba ninukuu. Idadi ya ajira za moja kwa moja katika sekta ya utalii zitashuka kutoka 622,000 zilizotarajiwa hadi kufikia 146,000. Idadi ya watalii itashuka kutoka milioni 1,867 waliotarajiwa hadi kufikia watalii 437,000 pekee. Katika hali hiyo, mapato ya serikali kutoka sekta ya utalii yatashuka kutoka shilingi trilioni 2.7 zilizotarajiwa hadi kufikia shilingi bilioni 598 tu. Hii ni tathmini ya hapa nchini kwetu Tanzania. Kupitia mkutano huu tuweke mikakati madhubuti na kuitekeleza kwa pamoja ili kubadilisha takwimu hizi katika muda mfupi, kushinda nchi nyingine au kuwashinda wenzetu washindani wetu wa utalii. Nikiwa kama mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Bodi ya Utalii Tanzania, ninatazama takwimu hizi kwenye upande wa fursa badala ya changamoto. Ni dhahiri kuwa utalii kwa mwaka huu 2020 umeathirika hapa nchini na duniani kwa ujumla. Lakini natoa rai kwenu waheshimiwa mabalozi na wadau wote wa utalii wa Tanzania, tutumie kipindi hiki kujiimarisha kwa kufanya yafuatayo. Moja, kuongeza kasi ya kutangaza utalii wa nchi kupitia teknolojia ya mitandao zaidi ya tulivyokuwa tunafanya huko nyuma. Kupitia ofisi zenu za ubalozi, tuweke mifumo ya kupeleka taarifa na matangazo mbalimbali ya utalii wa Tanzania kwenye lugha zinazozungumzwa kwenye maeneo yenu kwa tamaduni zilizozoeleka na kujitangaza kwa kishindo ili Tanzania Unforgettable iweze kukoga nyoyo za wananchi wa huko. Ya pili, kuongeza na kuwekeza juhudi madhubuti za kutangaza utalii wa ndani, yaani kuwahamasisha Watanzania, jumuiya za wafanyabiashara, yaani business community, na wageni wa kazi nchini kama vile jumuiya za kibalozi kutembelea vivutio vya utalii kipindi hiki ambapo watalii wa nje wamepungua kwa kiasi kikubwa.
Tatu, tunaomba mtumie hadhi zenu za kibalozi ku reach out kwa watu mashuhuri, yaani celebrities, musicians, politicians, fellow ambassadors na kadhalika ambao wameshawahi kutembelea Tanzania, waendelee kutangaza picha na matukio walioyapenda kwenye vivutio walivyovitembelea na kusambaza kwenye mitandao yao ya kijamii. Njia nyingine kwenye hili ni kwa kuandaa matukio ambayo watu hao mashuhuri wataalikwa kuelezea kuhusu sifa zao nchini Tanzania. Ni matarajio yetu kupitia mikutano kama hii, waheshimiwa mabalozi, mtatupa uzoefu wenu kutoka maeneo yenu ya uwakilishi, kujua mbinu gani wanatumia kunyanyua utalii wa ndani, na sisi tutazilocalize mbinu hizo kwa kadri inavyowezekana ili tuweze kusisimua soko la ndani na hatimaye kunyanyua tena utalii wetu.